Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, na kipekee sana nikukaribishe katika Morning Glory hii siku ya leo ya kipekee kabisa, ambayo nina hakika ni Mungu ambaye ametujalia kuwa na siku ya namna hii, na ametupa kwa sababu ya kusudi lake, na kuna jambo la muhimu na lenye tija katika maisha, kwa sababu Mungu akitupa nafasi ya kuwa hai, ina maana kabisa kuna kitu alichokikusudia kukifanya, kuna jambo ambalo amelikusudia kulifanya, kuna jambo amelikusudia kuliotesha, kuna jambo amekusudia kulipanda, kuna jambo amekusudia kulijenga ndani ya maisha yetu. Kumbuka siku zote za maisha yako, Mungu hawezi kuleta neno lake bure, hawezi kulileta neno lake bure. Na ndio maana alitoa hata ule mfano wa mpanzi, akiwa anataka kusema yeye siku zote angetamani kuona neno lake likianguka katika udongo mzuri. Na kwa sababu hiyo ni sisi kumwandalia mazingira, kufungua milango ya mioyo yetu na kumwamini ya kwamba anaweza kutusaidia katika udhaifu wetu. Na katika wiki hii tunaenda kuzungumza kwa habari ya uponyaji na kuwekwa huru, uponyaji na kuwekwa huru. Na kabla sijaanza kufundisha, naomba nimshukuru Mungu. E Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii nyingine ambayo umetupa. Ni wiki nyingine katika mwezi huu wa pili. Tunatambua kabisa ya kwamba wako ambao hawajapata fursa kama hii, lakini sisi kwa kutupa fursa ya namna hii tunaogopa na kutetemeka kwamba Mungu, ni nini ambacho umeacha na ni kwa nini umetuacha kuwa hai mpaka sasa? Ni kitu gani ambacho kiko bado ndani ya mioyo yetu ambacho ungetamani tukifanye katika dunia hii? Na kwa sababu hiyo Mungu, ninakusihi katika jina lako takatifu, tupe unyenyekevu, tupe usikivu na tupe kuelewa, ili kama liko jambo ambalo tunatakiwa kulifanya tusisubiri kesho, kwa sababu kesho hatujui kama itakuwepo, wala tusifikiri ya kwamba bado tuna miaka mingi, kwa sababu hatujui hata miaka tuliyopewa inaishia lini. Na kwa sababu hiyo tunakuomba wewe ambaye unajua mwanzo na mwisho wa maisha yetu, tunakusii tunapojifunza kwa habari ya uponyaji na kuwekwa huru, tunatamani sana e Mungu, yamkini ili tusije tukawa tunapoteza muda katika vitu vingine, pengine tusije tukawa tunajiingiza katika shughuli ambazo hatuhusiki. Basi Mungu tunaomba utusaidie kutuponya, utusaidie kutuweka huru. Ikiwa kuna mahali tumeshikiliwa, ikiwa kuna mahali tumefungwa, basi Mungu ninaomba wewe mkono wako na uwezo wako ukaendelea kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Hudumia mioyo yetu e Bwana, kama vile ulihudumia mioyo ya watu wengine ulipokuwepo duniani, na tunajua wewe ni halisi hata kama hatukuoni. Na kwa sababu hiyo tunakusihi katika jina la Yesu, tusaidie katika kutafakari juu ya uponyaji pamoja na kuwekwa huru katika wiki hii. Utukufu na heshima ni vyako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na kila mwenye pumzi anayeamini ya kwamba Mungu anaishi na aseme amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ninashukuru sana kwa ajili ya fursa hii ambayo Mungu anatupa katika kujifunza neno lake. Na kama nilivyotangulia kusema, wiki hii tutazungumza na tutaendelea kutafakari kwa habari ya uponyaji na kuwekwa huru. Ninatamani tu kukuonyesha kwa nini ninazungumza habari ya kuponywa na kuwekwa huru, na natamani tu uone kwamba hizi ni dhana mbili zinazohusiana, ziko karibu lakini zina maana tofauti, zina maana tofauti kidogo. Ni dhana ambazo zinaonekana zote zinaelekea katika kuweka uhuru na kuleta uponyaji ndani ya mtu, lakini ningetamani kuonyesha tu kidogo kwa nini nimetumia kuwekwa huru pamoja na kuponywa. Nikizungumza kwa habari ya kuponywa au uponyaji, uponyaji maana yake ni mchakato wa kupata afya baada ya kuwa mgonjwa au kuumia. Katika Biblia tunapata mifano mingi kuhusiana na uponyaji. Nimesema uponyaji ni ule mchakato wa kupata afya baada ya kuumia au baada ya kupata ugonjwa au baada ya kupata hitilafu au baada ya kupata tatizo au baada ya kupata jambo lililokwamisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema uponyaji, maana yake ule ugonjwa unaondolewa au lile maumivu yanaondolewa au kile kidonda kinahudumiwa, Kinasafishwa ili kiweze kupata afya, kiweze kukauka. Na ninapozungumza haya natamani ni kuonyeshe mfano miwili au mmoja ambao unaonyesha swala la uponyaji ili uweze kuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya uponyaji pamoja na kuwekwa huru. Yesu aliwaponya wagonjwa wengi kama vile kuponya vipofu, kuponywa kwa ukoma, viwete, waliokuwa wanasumbuliwa na kifafa. Au maana yake alichokifanya ni kwamba aliondoa upofu, aliwapa uwezo wa kuona. Aliondoa ukoma, akawapa uwezo wa kuwa na ngozi safi. Aliondoa pengine ukiziwi ili kuweza kuwapa uwezo wa kusikia. Tunaona katika Yohana 9:1-7 Yesu akiponya kipofu, lakini tunaona pia katika Mathayo 8:1-4 Yesu akiwa anaponya wakoma. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba tunapozungumza habari ya uponyaji ni kwamba specifically kuna udhaifu, kuna hitilafu imetokea. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hitilafu imetokea kwenye nafsi, ni hitilafu imetokea pengine kwenye moyo, ni hitilafu imetokea pengine katika ufahamu, ni hitilafu imetokea kwenye mwili, ni hitilafu imetokea pengine kwenye kiungo fulani katika miili yetu. Na Mungu anapoiondoa ile hitilafu, maana yake anaachilia uponyaji. Lakini pia tunaona kuponywa huku kunahusisha pia uponyaji wa kimwili, kihisia na kiroho. Kuponywa kunaweza kumaanisha kupona kutokana na magonjwa mwili, lakini pia inawezekana ikamaanisha pia kupona kutokana na majeraha ya moyo au roho. Tumewahi kusikia suala la majeraha ya moyo au majeraha kwa lugha rahisi ya ndani. Majeraha ya ndani na yenyewe yanapotokea, yanapoanza kuondolewa, Biblia inataka kutufundisha ya kwamba Mungu huwa anahusika kuweza kuyaondoa hayo majeraha. Sasa ninachotamani ukione hapa ni kwamba Mungu anatamani tujue hili jambo ya kwamba anajua tunaishi katika dunia yenye magonjwa, yenye vitu mbalimbali, maneno ya kukwaza, maneno ya kuumiza, yenye watu ambao wako pengine ni wabaya, hawatupendi, hawatuwazii mema, ambao wanaweza kaongea vitu wakatuzushia, wakafanya chochote. Na hayo mambo yote yanapotokea yakajulikana, huwa yanaumiza moyo wa mtu aliyesemewa au aliyezushiwa, aliyotendewa. Na kwa sababu hiyo Mungu anajua ya kwamba unaweza ukawa umeumia katika moyo wako na usipate dawa hospitali. Unaweza ukawa umesemewa maneno ya uongo yakakuumiza ndani yako na usipate pengine ushauri wowote kwa mtu. Lakini anachotaka kutuonyesha ni kwamba hayo yapo. Biblia inatuambia duniani mnayo dhiki, mnayo dhiki. Kumbuka, dhiki inaweza ikawa ni magonjwa, dhiki ikawa ni maneno mabaya, dhiki ikawa ni kusingiziwa, dhiki ikawa ni vitu vigumu vinavyoumiza na kukufanya ujisikie ni kama mtu ambaye unalemewa. Lakini Mungu anataka tuone hili ya kwamba yeye yuko tayari kuondoa hizo hali, yuko tayari kuondoa hayo maumivu, yuko tayari kuondoa huo uchungu, yuko tayari kuondoa hayo machozi, yuko tayari kufariji, yuko tayari kuponya, yuko tayari kushughulika na ugonjwa wako kwa namna tofauti na ulivyozoelea. Yeye anataka tu uone kwamba anaweza kukusaidia. Lakini tukiangalia upande wa pili, kuwekwa huru. Kuwekwa huru maana yake ni mchakato wa kutolewa kutoka katika utumwa au kutoka katika vifungo au kutoka katika nguvu za giza. Katika Biblia pia tunaona wako watu ambao waliishi maisha ya kiutumwa, wako watu walikuwa katika vifungo, wako watu ambao walikuwa chini ya nguvu za giza. Na anachotaka tukione hapa anaposema kuwekwa huru, anachotaka tukione ni kwamba yeye Mungu pekee ndiye aliye na uwezo na wazo jema juu yetu ili kuachilia ule uhuru, ili kuachilia nafasi ile, kuachilia uwezo wake ili atusaidie, kwa sababu peke yetu hatuwezi hata kidogo. Na ninapenda wakati mwingine tuelewe hili ya kwamba Maeneo mbalimbali katika maisha yetu tuna ukomo wa vitu vingi, hasa tunapofika kwenye masuala ya kiimani. Mara nyingi huwa ninapenda kusema tukigusia masuala ya kiimani, maana yake tunagusa upande wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayemiliki hiyo imani na ndiye anayegawa hiyo imani na ndiye anayeongeza hiyo imani. Kwa hiyo tukizungumzia mambo ya imani, tunazungumzia vitu vilivyo juu ya uwezo wetu ambavyo vimevuka mipaka yetu. Kwa hiyo hapo anachotaka tukione Mungu kama Mungu, anachotaka kukiona ni kwamba yeye yuko tayari, amevolontia kutusaidia, yuko tayari kuingilia kati, yuko tayari kushughulika kwa ajili yetu, yuko tayari kupambana na wachawi, yuko tayari kupambana na majini, yuko tayari kupambana na kila nguvu za uovu, yuko tayari kupambana na laana, yuko tayari kupambana na kila vitu vilivyoandaliwa ili vituumize, viturudishe nyuma. Anachokihitaji kimoja tu ni kwamba ukubali na uamini ya kwamba anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tulivyoangalia kwenye uponyaji, maana yake ni kwamba Mungu ana uwezo, anajua kabisa kuna utumwa ulioko ndani yako, anajua kabisa kuna vifungo viko ndani yako, anajua kabisa kuna nguvu za giza zinakuandama, na yeye anasema yuko tayari kukusaidia kama vile alivyofanya. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 31 mpaka 42, Kutoka 12:31 mpaka 42, Biblia inatuonyesha Wanaisraeli walikuwa watumwa nchini Misri na Mungu aliwaokoa na kuwaleta kutoka utumwani kwenda katika nchi ya ahadi. Angalia jinsi Mungu anavyofanya, ni kwamba anawatoa katika nchi iliyowafanya wawe watumwa, anakutoa katika mazingira ambayo yalikufanya uwe mtumwa, anakutoa kwenye tabia ambayo ilikufanya uwe mtumwa, anakutoa kwenye nguvu za giza ambazo zilikuteka, anakutoa katika minyororo ambayo ulikuwa umefungwa. Kwa nini na kuonyesha hii? Natamani uone kwamba bado liko tumaini katika yale mambo ambayo binadamu hatuwezi kuyafanya. Mungu aliandaa njia ya kufanya ili tuweze kuwa washindi, ili tuweze kuwa watu ambao tunaweza kuwa huru tena. Ndugu msikilizaji, ninatamani sana kuweka huu msingi kwako ili uweze kuelewa kwamba Mungu yuko tayari hata wiki hii, yuko tayari kukuhudumia katika kuponya mambo mbalimbali ambayo yanahitaji uponyaji, katika kuweza kukuweka huru katika mambo mbalimbali ambayo ulikuwa umefungwa. Yuko tayari. Na hapa tunasema kuwekwa huru kunahusisha pia uhuru wa kiroho na kutolewa kutoka kwenye nguvu za giza pamoja na nguvu ya dhambi. Kwa sababu tunapozungumza habari ya kuwekwa huru, hatuzungumzi tu habari ya kutoka kwenye mapepo, kutoka kwenye nguvu za majini, kuachiliwa na wachawi, lakini hapa tunazungumza pia kile kiini cha nguvu za giza kuwa na nguvu juu yetu, ambayo ndiyo dhambi. Hata hicho pia Mungu anaweza akatufungua kutoka katika hicho kifungo. Niko hapa kukukumbusha tu katika huu msingi, kukuonyesha ya kwamba Mungu yuko tayari kukuhudumia. Hata wiki hii yawezekana kuna dhambi ambayo unajua unayo na unaelewa kabisa kwamba imekuwa ikikutesa, au kuna nguvu au kuna msukumo au kuna mvuto ulionao ambao hauelewi, unajiona kama vile hauko wewe, unajiona kama sio wewe pase. Na ninatamani uone, uanze kujitathmini, kujiangalia. Tangu tumeanza kujifunza, tumegundua pia maneno tunayojinenea yanaweza yakawa ni sababu ya kutufunga. Lakini pia tukaangalia pia fikra tunazokuwa tunawaza zinaweza kuwa ni fikra mbaya zinazoenda katika mchakato na kutuleta katika matokeo ambayo Mungu hakuyakusudia. Lakini tukaangalia pia jinsi tunavyotafsiri vitu vinaweza vikatufikisha mahali tukajikuta tumefungika, tukajikuta tumeumizwa, tukajikuta tumejeruhika, tukajikuta tumeingia katika mtego, na kiasi ambacho tukaona kama maisha ni Magumu, hatuwezi kwenda popote. Lakini habari njema ni hii ya kwamba Yesu Kristo yuko tayari, yuko tayari kama daktari anayesubiria kwenye chumba cha emergency, yuko tayari kama daktari anayesubiria kwenye chumba cha operation, yuko tayari kukuhudumia kama mshauri anayesubiria uingie kwenye chumba cha ushauri aweze kukuambia mambo ya kufanya. Niko hapa kukukumbusha ya kwamba usije ukakaa mahali unakata tamaa kwa sababu ya maneno uliyojinenea au walionena watu, kwa sababu pengine ya fikra ulizonazo alafu ukashindwa, hazikuleta matunda mazuri, kwa sababu ya mtazamo wako, pengine watu wamekuwa wakiupinga kila wakati. Niko hapa kukuambia usihuzunike. Niko hapa kukuambia yuko Mungu ambaye yuko tayari kusikia ukimwambia Bwana, ni dhambi inayonitesa ni dhambi fulani, ninaomba unisaidie. Shida inayonitesa ni shida fulani, naomba unisaidie. Kitu kinachonisumbua ni kitu fulani, naomba unisaidie. Katika wiki hii tunaenda kujifunza namna ya watu kujitoa na kujiweka huru mbele za Mungu. Ninafahamu tuna marafiki ambao tunawaambia siri zetu nyingi, ambao tunawasimulia mambo yetu ya ndani, lakini natamani katika wiki hii tunapozungumza habari ya swala la uponyaji pamoja na kuwekwa huru, natamani uanze kumpa Yesu nafasi kubwa kuliko mwenzi wako, kuliko kanisa, kuliko rafiki yako, kuliko mzazi wako. Mpe Yesu nafasi kubwa ndani yako, kwa sababu yeye ndiye anayeweza kukusaidia kumobilize vitu mbalimbali, kukusaidia kunyosha mapito ya tabia yako, kukusaidia kwenda katika njia ambayo anataka, ambayo ni ya kipekee, kukusaidia kuweza kujua namna gani ya kuweza kuunganisha maisha yako pamoja na ulimwengu wa roho, pamoja na imani, pamoja na jinsi ambavyo neno la Mungu linatufundisha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninatamani sana kukuambia hivi ya kwamba ukisha fungua mlango wako wa ndani, kule ndani, ni uwe na uhakika Yesu ataanza kukuponya gradually, ataanza kukuponya pole pole, ataanza kuhudumia moyo wako, ataanza kuhudumia nafsi yako, ataanza kuhudumia roho yako, ataanza kuhudumia moyo wako, ataanza kuhudumia ufahamu wako. Amini haya maneno ninayokuambia, kwa sababu ninajua wako watu ambao walikuwa wamekaa kama vilema siku nyingi, lakini hawakuwa wanajua ipo siku Yesu atakuja atawanyanyua. Wako watu ambao walikuwa wamefungwa, walikuwa hawana namna yoyote ya kufanya, wanasubiri kifo, wameandikiwa hawatainuka tena, wanasubiriwa kutesa, wameandikiwa wao ni watumwa. Lakini sikia neno la Bwana linatuambia Mungu akasikia kilio chao, na aliposikia kilio chao, be sure ya kwamba Mungu alishuka kuwasaidia, alishuka kuwainua, alishuka kuwashika mikono, alishuka kuwanyamazisha, alishuka kuwafuta machozi. Nina hakika wewe ni mmoja, mimi na wewe ni mmoja wa watu ambao tunahitaji msaada wa Mungu. Hebu nakuomba, kaa upande wa Mungu. Kama haujampokea huyu Yesu Kristo, kama Yesu hajafanyika kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, natamani sana Mungu akusaidie katika siku ya leo. Kata shauri, mwambie Yesu, ninakuja kwako, hata kama sijui nitaingiaje kwako, lakini naomba unipokee jinsi nilivyo. Hata kama sijui ni nani ataniongoza sala ya toba, lakini naomba unipokee jinsi nilivyo. Nimefanya maamuzi, sijamsubiria mwenzi wangu, sijasubiria pengine mume au mke wala watoto, sisubirii mchungaji aniambie, sisubirii fulani aniambie, siangalii ni kwa namna gani makosa niliyofanya, lakini nimejua ya kwamba ninakuhitaji, kwa sababu nisipopata msaada wako, kwa kweli maisha yangu yako hatarini. Ndugu zangu na marafiki zangu, ningesema hivi ya kwamba Mungu anatupenda sana na Mungu anatamani achukue nafasi katika maisha yetu, ili shetani asitupotezee muda katika mambo ambayo hayana maana, ili adui asitufundishe tabia ambazo hazina maana, ili shetani asitufundishe mwenendo ambao haufai. Natamani sana wewe na mimi tuwe wamoja katika wiki hii na katika siku zijazo, katika kuhakikisha kwamba tunatenga muda na kusema Mungu, tunakaa upande wa watu ambao wanasubiria huduma yako na tuko tayari kukufuata na kukuamini, sawa sawa na neno la Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6, nasema basi mtu amwendeaye Mungu aamini ya kwamba yupo. Natamani mimi na wewe tuwe ni sehemu ya watu Tunaomwamini Mungu kwamba yupo. Katika siku ya leo, Mungu akubariki na Mungu akusaidie, akuwezeshe kutafakari maneno haya. Tunapoendelea na somo hili wiki hii, ninatamani sana sana Mungu akuwezeshe kuweza kujiangalia na kujitathmini ili uweze kujua ya kwamba hakika kiu yako isiwe kwa ajili ya mambo ya dunia, kiu yako iwe ni kwa sababu ya kumhitaji Mungu kama msaada wako. Na haina gharama sana, na haina gharama sana kuwa na Yesu ndani. Basi Mungu aliye mwaminifu akubariki, akuwezeshe, akulinde na akupe nguvu ya kuweza kusimama tena. Hata kama ulianza kukata tamaa, usikate tamaa tena. Mungu aliye mwaminifu aliyetupa siku ya leo aendelee kukubariki na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na akupe amani, akuinulie uso wake na kukufadhili, akakufanyie wepesi katika mazito, akafungue kila kilichokuwa kimefungwa ambacho adui alikifungwa kwa sababu ya uovu, lakini pia akaondoe kila kinachofisha katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba haya tukiamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen.